Yaani wewe njoo umekuja kwangu unalia na watoto wako, si ndio? Binti zangu, binti zangu, binti yangu huyu hapa, mwaka huu huyu hapa anafunga ndoa ya baraka sana mwaka huu. Hivi unaelewa hiyo wewe? Mwaka huu utapata mwanaume bora sana katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe kuolewa kwako kulipangwa miaka mingi iliyopita, ila shetani amekunyang'anya. Ndio maana umekuwa ukipata watu wazuri sana, lakini wanakuchukia bila sababu ya msingi. Mchawi aliyezuia ndoa yako ameanguka, nenda ukaolewe. Ni kweli binti yako hana mume?
Anaye.
Anaye?
Ana mchumba.
Ha?
Mchumba.
Ana mchumba?
Ndiyo.
Njoo binti, naona analia, anahitaji ndoa. Unataka mwanaume akuoe?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Kwa nini unalia?
Kwa sababu nimekutana ndio na watu, nakuta mnaanza vizuri, anaelekea, lakini baadaye ghafla tu anapotea, na wengine alishafika mpaka nyumbani, lakini ghafla tu anakuambia basi siwezi, kila mtu aendelee na mambo yake. Unakuta au unakuta na mtu aeleweki.
Pole baba. Huyu binti yako,
Mke wangu wa kwanza.
Binti yako wa kwanza, njoo.
Mdogo wake Ameshaolewa, ameolewa yeye.
Alifunga ndoa mwaka harusi mwaka jana.
Binti yako amezaliwa mwaka gani?
Mwaka 94.
94. Na huyu ni mkeo?
Ndio.
Ndiyo.
Pole binti yangu, utapata mume bora kama baba yako, hakuachi kama baba yako alivyomng'ang'ania mama yako. Hongera sana. Haya, mpe upako binti yako, mweke mkono, mbariki, mwambie nenda ukaolewe.
Nakubariki binti yangu, nenda kaolewe. Nakubariki binti yangu, nenda kaolewe katika jina la Yesu.
Amen. Tayari. Pole, usilie tena mama. Mwaka huu unafunga ndoa na mniletee kadi. Pole.
Mpaka shangazi yangu alinitamkia siku ya harusi ya mdogo wangu, sitaka niolewe, nikiolewa mimi anakufa.
Ndio maana nimesema mchawi wako ameanguka, si ndio? Mchawi wake ameanguka. Umeshinda, hilo limefutwa tayari. Aliyekubariki ni baba aliyekuzaa. Hakuna mtu anayeweza kuvuka baraka ya baba. Sema ye!